Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOA TV. Hatimaye pembua pembua za wagombea katika Chama cha Mapinduzi zimeshika kasi sana katika mitandao ya kijamii, huku mhanga mkubwa akiwa ni Luhaga Mpina, naye ameingia katika katwa katwa hizo au pembua pembua za majina ya wagombea. Ifahamike kwamba Luhaga Mpina ni mbunge wa jimbo la Kisesa. Luhaga Mpina ameweza kutoa ya moyoni kupitia mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kimetokea kukatwa kwa jina lake katika ngazi ya wilaya. Tunajua kwamba CCM inapitisha majina ya wagombea katika ngazi ya wilaya ili kamati kuu ya CCM NEC iweze kupitisha majina ya hao wagombea katika ubunge. Nataka nisome kile ambacho ameandika Luhaga Mpina na nukuu: hila zenu dhidi yangu zinaweza kufanikiwa mbele ya mambo ya watu, lakini mbele za Mungu mtalipia kwa gharama zaidi. Ni swala la muda tu. Mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo Luhaga Mpina ameandika katika mtandao wa Twitter akisema kwamba hila zenu dhidi yangu zinaweza kufanikiwa mbele ya mambo ya watu, lakini mbele za Mungu mtalipia kwa gharama zaidi. Ni swala la muda. Anasema kwamba hila mbele za wanadamu inaweza zikafanikiwa, lakini mbele ya Mungu hawezi kufanikiwa. So huenda Luhaga Mpina hajafurahishwa na maamuzi ambayo kamati ya CCM au wajumbe wameweza kulipunguza jina lake, kulikata katika ngazi ya wilaya. Jina langu ni Diwa KTV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kuingia katika channel hii. Lakini watu wengi wametoa maoni tofauti tofauti. Nasoma maoni matatu tu ambayo watu wameweza kutoa. Wa kwanza anaitwa Thadei Muhabuka anasema tuungane kudai mabadiliko ya tume ya uchaguzi ili tuweze kupiga kura za wananchi ziwe zinaamua nani awe kiongozi kwetu. Lakini wa pili anaitwa Mwalimu Kebeleje anasema CCM inapora mchakato hadi au wa kumpa mgombea. Wananchi wa Kisesa wanamtaka Luhaga Mpina ila CCM na hila zao hawamtaki. Lakini Santana anasema comrade, hakuna wa kukalia kiti chako. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yameweza kutoka katika chapisho la Luhaga Mpina. Maoni nimesoma matatu tu. Kama ni mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe na turn on notification, lakini unaweza ukashusha comment yako katika sehemu ya comment section. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.